Kwani yeye Diamond alianza kupiga collab na kina nani? Eh? Muziki wake ameanza kupiga collab na kina nani? Unajua sisi tunaofuatilia muziki hatuwezi kuogopeshwa na maneno. Sawa. Huyo Diamond huyo, sawa bana, ameanza kufanya collab na kina nani? Mpaka sasa hivi. Au sio? ALIKIBA akaanza kufanya collab na kina nani? Mpaka sasa hivi. Asa macho dogo, huyu ni muda wake. Hey. Yes. Kwa hiyo Scarlett, akina Davido, akina Wizkid, hata apige collab na Wakenya na Waganda na nini na nini. Kwani Monde alivyoanza muziki akaanza kupiga collab na wa Nigeria au na Marekani? Au sio? Collab yake ya kwanza kimataifa sikapiga Davido Remixer. Au nani ajui? Waache kelele. Sawa. Kwanza ALIKIBA, mimi ndio maana ALIKIBA huwa nampenda. Sawa. Anakuambia yeye imbe muziki kwa sababu ya tuzo. Wewe unaimba muziki kwa sababu ya tuzo ndo maisha yako. Ha? Muziki si ndo maisha yako? Chris Brown alianza kuimba muziki miaka mingapi kaanza kupata tuzo muda gani? Wewe vipi bana? Lakini ana hit na pesa anapata na tajiri. Au sio bana? Justin Bieber kaanza kuimba muziki muda gani? Ana tuzo ngapi mezani? Lakini si tajiri lile. Juzi tumekaa tunapiga picha hivi. Nyumba kai Ikulu hivi, au sio bana? Wewe unaimba muziki kamata hapo alafu wewe vipi bana? Wewe yani wewe unapiga collab na kina Busta. Unapiga collab na kina nani alafu unapanga. Huyo Busta kitakuja hapo unampeleka wapi? Unampeleka wapi? Wewe vipi bana? Wanaume kama kina Wizkid, kina Davido, kina Bana wale. Beyonce mwenyewe anataka collab anaomba shuka Nigeria hapa. Anashuka hapa anaingia kwenye ikulu ile pale. Wanapiga sio, anapanga mipango fresh, anapanda kopo anaondoka, na dogo anapanda kopo kesho anaondoka. Ndio muziki unahitaji njia. Muziki unahitaji shobo shobo. Njia zenye zikitanuka tu. Sikapiga ngoma na Beyonce. Mwaka ule ule Glam kachukua au ndio muziki unahitaji njia. Sasa unapiga muziki na Busta, mwisho wa siku hata tuzo ya binini ya juzi ameshindwa kuchukua. Kapiga collab na wasanii wangapi?
Unahisi kwa nini unahisi Diamond kakosa?
Na hao Marekani kapiga collab. Hajapiga collab na Rick Ross. Hajapiga collab na Rick Ross. Hajapiga collab na Ne-Yo. Wametoka wapi hao? Kagera Sugar. Sio wametoka Marekani? Amepata tuzo. Wewe vipi bana? Muziki tuzo. Muziki maisha yake na watu waliofanya nao kazi na tuzo hajapata. Aishi Diamond, sana aishi. Sana aishi vizuri tu. Au?
Watu wanasema kwamba mashabiki wa ALIKIBA ndio mashabiki wa Diamond. Kwa hiyo ALIKIBA akitoa nyimbo HARMONIZE asitoe kwa sababu atakosa watu wa kutazama nyimbo yake.
Kwani HARMONIZE ameanza kuwa na upepo kabla hajatoka Wasafi au kabla alivyotoka Wasafi au baada ya kutoka Wasafi? HARMONIZE kapata upepo toka yuko kule. Sasa unaponiambia mashabiki wa ALIKIBA ndo wa HARMONIZE na mashabiki wa Diamond ndo wa Diamond, hiyo kitu hakipo. Diamond kaja kwenye muziki kakuta watu wanaimba. Sawa bana, kajitahidi kachukua nafasi yake na mashabiki zake. ALIKIBA kaja kwenye muziki amekuta watu wanaimba, akina Mr. Nice na Dudu Baya wote hao wameanza kuimba kwenye muziki, wamekuta watu wanaimba. Kwa hiyo muziki narudia tena, muziki ni njia. Sawa, inawezekana kwamba ALIKIBA mashabiki wake wengi wa Konde Boy, sawa bana. Huwezi jua kuna nini hapa. Ndio maana nimekuambia kuna njia hapa mbadala. Kwa nini mashabiki wa Diamond hawaendi kwa HARMONIZE? Nani kwa ALIKIBA? Na kwani kwa ALIKIBA hawapo kwa Diamond kwa sababu gani? Muziki ni njia. Lakini kwa nini mashabiki wa ALIKIBA ndio wananiambia ni mashabiki wa Diamond? Muziki ni njia. Kwa hizi ni system. Unaelewa sijui? Dogo kasubutu. Unaelewa sijui? Na ndio maana sasa inakoenda kunaona kabisa napangua. Mimi mwenyewe bana, mimi nampenda ALIKIBA, sawa? Lakini kwa sababu blaza hana mambo yale ajabu ajabu, huyu tumwache kidogo. Au sio bana? Lakini kwa muziki anaoimba dogo, hata blaza mwenyewe anajua kabisa yes, kuna msanii anakuja. Kuna msanii bora anakuja. Inawezekana sisi hatujafanya makubwa zaidi, yeye akaja kufanya makubwa zaidi kwa sababu ya Tanzania. Sawa? Kataba na Boy leo alivyochukua Grammy, alivyochukua ile tuzo, sio kama hamna kina Wizkid, sio kama hamna kina Davido, sio kama hamna kina Skyce, akina Kiss Daniel, kuna wasanii kibao tena wakubwa, si ndio? Lakini wanataka kuniambia Burna Boy na Davido mkubwa kimuziki nani? Si Davido? Kwa utajiri na pesa nani anayo mambo? Si Davido? Lakini kwa nini bana muda mfupi tu anakuja kuliwakilisha taifa la Nigeria? Wewe ushangae hilo swala. Maana yake huu ni muda wake. Sawa? Na wana support kazi yake ili apate kile ambacho wao washapata. Lisiende kokote. Unasoma? Ulimuona Burna Boy amejipost? Umeona Burna Boy anajipiga piga kelele kwenye mitandao? Cool. Umeona Wizkid anajipost anapiga piga kelele? Lakini kwetu angalia ilivyokawa. Sawa? Alafu zile tuzo, sawa bana, azipigwi kura FB zile. Sawa? Wanayepiga kura pale ni Academy. Umeelewa? Sio mimi napiga piga kelele tu.
Kwa sababu sio kazi yetu sisi. Si kazi yetu, ni ushawishi kwa yule mtu. Waamini kweli iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Kwa hiyo bana, mimi na atakuja kuwa msanii bonge la msanii mkubwa sana duniani. Lakini kupitia hao kina Wizkid, akina Davido support. Leo hii kwa Davido aseme ametumia hela kupata ile nini tuzo. Au leo Wizkid aseme bana amepata hela kupata hiyo nini, amenunua sijui, amenunua nini sijui ili kupata ile tuzo. Hapana. Vigezo na masharti vimeficha yeye kupata. Uwe kuwa na mkubwa kuwa na mdogo, ndio kama HARMONIZE. Kuna wakubwa lakini dogo anakuja. Tena anakuja kweli, yani wakae chonjo. Na wakwambie yani wakae chonjo kweli kweli yani. Au sio bwana, dogo sasa hivi kasha waka. Alafu muziki kasha ujua, system anazijua, njia anazijua. Kama bora na roboti basi na atanunua roboti. Wewe ni roboti na atanunua roboti. Yaani hapo kila mmoja na siri zake. Au sio? Ishi tukutane kwenye YouTube na masikioni. Basi ukianza kupiga mdomo kelele, hayo mambo sio yatuhusu. Maroboti kanunua wapi?
Useme kwamba huu sasa ni muda wa HARMONIZE kuja kuwakilisha taifa.
Kukalisha watu wote. Sio kuwakilisha tu, yani kukalisha watu wote.
Na kitakachokuja kuamua ni albamu ambazo zitatoka hapo kama yupi mkali.
Sio kwa albamu tu. Kabla albamu wewe hujui nani mkali. Kwa albamu ya kwanza Afrika Mashariki bora ukisema au utafuta albamu bora Afrika Mashariki au albamu bora Tanzania hiyo. Ya kwanza hujui. Na sio unafiki, hiyo iko wazi. Albamu ya kwanza unakutana na ya HARMONIZE, ndio albamu ambayo ilikuwa na mauzo mengi makubwa. Ndio albamu ambayo ilipokelewa vizuri Tanzania, Mlimani City, ikiwa na viongozi tofauti tofauti. Albamu ambayo iliandaliwa kiutuvu, ambayo albamu ilikuwa imeandaliwa kiakili, albamu ambayo imeangaliwa hadi Chris Brown siku alikuwa online kuiangalia ile albamu ya HARMONIZE. Kaona kumbuka, alipost bwana mjomba atakuwa online kuangalia ile show, na alikuwa kweli online kaangalia show. Sasa show anaangalia Chris Brown. Hujui kwamba show ni wanaume, makonda mmoja watu 500, ukumbi ulijaa ule. Au unakosea? Sasa unaniambiaje albamu ya kwanza ni HARMONIZE. Zingine hizo watapanga wenyewe.
Clip mbili zilivuja hapa katikati, Diamond akiwa anaimba kiclip chake na HARMONIZE akiwa kinaimba. Hivi unaweza kuzungumziaje zile viclip vya audio?
Wewe mwenyewe wewe uliangalia Unyamwezi mwingi ulikuwa wapi? Unyamwezi mwingi ulikuwa njia kusini, Umakondeni. Sasa sana. Tuna yani unyamwezi mwingi, yani bonge la unyamwezi. Huyu jamaa anaimba kama analia hivi. Afu msikize mchizi yule. Au sio yani slang fulani hivi, yani amazing. Au sio? Ukajua yes, wanaume kazini. Tuoneshane kwenye albamu, tuache kelele. Tuache sijui kamata, tuache sijui nini, sijui nini, sijui nini, tuache figisu figisu sote, tukutane kwenye albamu. Nenda Ulaya, nenda Tanzania, nenda Zanzibar, nenda wapi, nenda wapi, nenda wapi. Nenda HARMONIZE, nenda huku, nenda huku, nenda huku. Nenda ALIKIBA, nenda huku, nenda huku, nenda huku. Tukutane hapo ndo tutakuja kuuliza na maswali mazuri. Albamu bora ni ipi? Albamu ya kikatili ni ipi? Utakuja kuona. Ila mimi naamini Makonde huwaga haribu. Sababu Makonde na unyamwezi mwingi sana. Wewe mwenyewe unaelewaga. Swaga. Wewe sema albamu ya kwanza ile? Albamu ya tuache uongo Zambia. Albamu ya kwanza ulisikiza vizuri? Kuna nyimbo gani unapeleka mbele hapa? Nyimbo ipi unapeleka mbele? Hebu ulisikilize bedroom lile. Lisikilize ile bedroom lile. Hata Marekani mwenyewe yani akilisikiza yani hiyo nyimbo, yani Marekani mwenyewe anatikisa kichwa kwa anaendesha ndinga. Au sio bana? Yaani jinsi maneno, yani zile slang za mle ndani jinsi anavyombeza mtoto yani. Mwenyewe anakubali babu. Au nani? Mwanamuziki wa kwanza kuleta muziki wa lugha hapa ni nani? Kama sio Konde Boy. Albamu mzima imetembea lugha tu. Au sio bana? Albamu mzima imetembea nini? Unyamwezi mwingi yani. Yani madini kama yote. Utaongea nini babu? Ndio sasa hivi unakuja hapa sasa hivi waje vitu nini baba Kiingereza nini Kiingereza vipi babu? Kiingereza ni unyamwezi. Au sio bana? Dogo ni mnyamwezi ndio maana akapita kwenye albamu. Ila albamu kama ingekuwa ndo mtu mwingine isingeenda kokote. Kwa sababu maneno mengi ambayo ndani ya Kinyamwezi tupo.
Kwani kwa niambie kwamba HARMONIZE anajua Kiingereza kumzidi Diamond.
Unyamwezi mwingi sana kwa Dogo Janja.
Sasa Unyamwezi pia si hadi yai ile ile linateleza.
Maana nimekuambia madini yamekuwa mengi sana. Ni mayai kwa dogo yamekuwa mengi sana. Salikana bibi mama kule. Oh, hujui kana mzungu mayai yanavuka, yani madini yanavuka mengi zaidi. Sasa je?
Kwa Diamond hapa hawezi kutema yai kama la Konde Boy.
Tulia wewe, Konde Boy anasema mayai ya Sala ile. Au sio bana? Sala alikuwa anampa madini yule. Bana ukifika kwa Unyamwezi kuna lugha hizi, kuna sauti hii. Yaani ukifika stejini kuna sauti hii, kuna unyamwezi huu.
Ukienda kwenye show unataka uongee sauti, kuna unyamwezi, yaani kuna Kiingereza kigumu, Kiingereza laini. Wewe vipi bana? Sasa hivi hadi Kiitali tunaongea. Hii albamu hii hadi Kiitali tunaongea kwenye albamu. Kiitali, unajua Kiitali, Kiitaliano tunakipiga na Kifaransa. Wewe unalifahamu, yaani asili tumekudokezea. Kwenye albamu yetu tunayoandaa hii kuna lugha kibao za ajabu ajabu. Japo kwamba mwenyewe alishasema nataka nishirikishe tu wasanii wengi sana wa nyumbani kwa maana. Lakini tumekaa tukaona baridi. Tunajua muziki njia. Ukilala leo tofauti na kesho. Yeah.
Bado nazidi kupiga story na mzee wa Ding'ano, mmoja kati ya mzee mtu ambaye anazungumza vitu vingi sana vya Konde Gang akiwa kama manager wa VP Barber Shop. Bwana mzee wangu, sasa tunamwangalia vipi HARMONIZE sasa? Mimi hizi tumalizie hapa. HARMONIZE tunamwangalia vipi kwenye industry mzima wa muziki wake kutokana na vile ambavyo anazungumziwa sana, watu mara na boost viewers, mara watu mara hivi. Kila siku matukio kwa HARMONIZE yanakuwa hayapungui, yanakuwa mengi sana.
Kwa jicho la tatu. Unyamwezi mwingi. Msanii lazima uzungumziwe. Sasa msanii gani hata masikio au uzungumziwe? Msanii lazima, yaani msanii ni kama chakula au kama maji, muda wote lazima watu wakuanywe. Sio unaelewa? Unyamwezi mwingi. Mbona narudia tena, mbona wazungumzii wasanii wengine wako kwa Konde Boy? Konde Boy ana nini huyu? Maana yake inawezekana hadi wao wabustiki bila Konde Boy. Au ulifahamu swala hilo? Upande wa pili mambo yanaenda bila Mnyamwezi.
Kwa hiyo ile ndio kiki sasa.
Wewe vipi bana? Hiyo ndio kiki. Hiyo ndio dhahabu iliyobakia sasa hivi. Ile sio silver. Ile ni dhahabu. Sasa wewe dhahabu unaipata hivi hivi? Ile dhahabu ndio imesha yeyuka tayari. Hamna kuipoteza ile. Yeah. Yaani hamna kuipoteza ile dhahabu. Nakwambia.
Bwana mzee wa Ding'ano, tumeona sasa hivi wasanii wengi wanasemana kwenye nyimbo zao. Huyu anaweza akaimba hivi kumsema msanii fulani na huyu anaimba hivi kumjibu msanii fulani. Wewe unadhani hii inatokana kwa sababu ya nini wasanii wanakuwa na mfumo huu ambao wanaenda nao kwa sasa hivi?
Sio kwa nini yote HARMONIZE. Unaelewa? Kinata ana timu. Ni mtoto mmoja wa kusini huko. Naishi Dar es Salaam hapa. Mimi namjua dogo. Sawa bana. Lakini mwisho wa siku baada ya kutoka ile ngoma ikaonekana kama Konde Boy wamepost, wamesupport. Upande wa pili wakamaindi kwa sababu ngoma imepenya. Singeli ya kwanza kuimba lugha ya Kiingereza Tanzania hapa. Na ngoma imepenya na sumbua mpaka sasa hivi. Wale wako na wivu. Wakamwambia ZUCHU ni atoe nyumba ndogo. Sasa nini maana yake?
Kwa hiyo nyumba ndogo imeenda kuiua ile.
Ndio shida yao. Ila imebuma. Huoni ngoma bado tia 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 inatembea. Au hujui hilo swala? Kila kona, kila sehemu hiyo ngoma inatembea. Sisi tuko na itoshi. Tukamwita eti, tukamwambia ZUCHU, nani Angela msaidie brother kwa sababu tulishahidi kidogo kwa watu wale jamaa kwa sababu muziki kule kidogo umepotea kule. Kwa hiyo siku ndio game tunataka tuhakikishe kabisa muziki unao unakuwa kama mwanzo. Sawa. Kwa hiyo hizi competition, yani hizi harakati za muziki sijui anabishana huyu, anabishana huyu, anabishana huyu, hizi chachu chachu lazima ziwepo, kuchachuana chachuana ndo muziki ujue. Sasa unakaa tumelala tu usingizi, sasa huo muziki. Muziki lazima tuchachuane bwana. Au sio kama hivyo nasema sijui nani sijui HARMONIZE ananunua maroboti, ngoma imepenya, anunue maroboti, asinunue maroboti, hayakuhusu. Sina chokujua si ngoma imepenya. Naona semaje ngoma naona maroboti kitu ngoma mzuri bwana anapita. Au sio bwana? Ngoma inachezeka. Au sio bwana? Kitu kizuri chochote lazima kipondwe. Ndio huyo HARMONIZE sasa hivi ndio amebeba target ya upande huu na upande huu na wasanii wengine. Wanatumia nguvu hadi na DULLAMAKABILA. Wanahusika nini na Konde Boy? Ana ndio kabisa mtu katoka sana nyingi HARMONIZE. Sijui nini, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Kwa anajua kabisa bila hiki, bila haya maji hatuwezi kupika chakula. Kwa hiyo HARMONIZE ni chakula au ni maji, lazima uyanywe. Kwa sekunde, kwa lisaa, kwa masaa. Bila chakula hauendi. Bila maji wewe huwezi kunioja hapa, si ndio? Yeah.
Bila kwenye tuzo za BET ambazo zilipita hapa katikati ni kwamba wasanii wengi walionekana kwamba walikuwa wanamsupport sana Diamond kwenye mitandao tofauti tofauti, wacheza mpira nini, lakini kwa HARMONIZE haijaonekana hiyo kumsupport bosi wake wa zamani. Unaizungumziaje hii?
Tumeondoa kelele. Sawa. Kama Dogo Janja mwaka jana au mwaka juzi alikuwa anampost brother, sawa bwana, anamshukuru hivi na hivi na hivi na hivi, upande wa pili wewe unaongea nini? Si matusi tu alikuwa anapata Dogo Janja. Dogo kakua akaona isiwe tabu, au sio bwana? Subiri club moja afanye maisha yake. Sawa bwana. Na hata hao waliomsupport hao sana wa Tanzania wengine wote wengine wanafiki tu. Unaona bwana? Ndio wale wanaokuambia. Wanapost kwa sababu wanaonekana tu mara jamaa kumbe alishanipost. Bora ukae kimya. Au sio bwana? Yaani bora ukae kimya kuliko kujitia kimbele mbele. Alafu wewe ndio wa kwanza kumuua mtu. Wewe ndio wa kwanza kumharibia mtu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo HARMONIZE hakuwa na sababu ya kufanya kwa kitu. Angefanya hivyo ingeonekana ile anataka kiki.
Au vile anataka ajibishiwe, au HARMONIZE akiongea anataka kushindana na mablaza zake, au akiongea anataka kushindana na huyu. Ndio maana anafanya muziki wake tu. Sawa? Yeye anafanya muziki tu. Hata ukimhoji mtoto wa watu akiona jibu tu anakuambia huko tusende, tuzungumzie hichi. Lakini kama iko watu wengine pale ndio anapata muda kwa alopokea mablaza. Lakini kwa nini yeye analopoka muda wote? Yaani leo hii Wasafi ndio kuzungumzia kweli anatumia maroboti HARMONIZE. Wao walikuwa wanatumia nini? Miti. Ndio wajue malipo hapa hapa duniani. Ukimwaga mboga, watu wamwaga ugali. Umeelewa? Kama yeye ananunua maroboti katokea wapi? Timkiba. Katokea wapi? Si huko huko. Kwenye maroboti yao. Kwa inawezekana yote wamemfundisha wenyewe wao. Kama kweli basi wamemfundisha wao wenyewe. Kwa nini wao wajue kabisa ananunua maroboti? Si njia anazijua? Iko hivyo mwandishi.
Mzee wa Ding'ano tunasema kwamba sasa hivi Konde Boy ndio namba moja, au sio?
Konde Boy ndio namba 0 kabla kuja moja. Yaani moja ni kitu kingine, 0 nao namba unajua. Sasa je, tunaanzia juu 0 ndio tunakuja kwenye moja.
Sasa hivi hakuna mtu ambaye atauzima moto wa HARMONIZE kibongo bongo.
Hamna wa kuuzima ule moto. Sio angeuzima hapa katikati. Zimetoka ngoma ngapi hapa? Kiki zote za kwenda kuchukua tuzo huko mpaka wamerudi hapa, wamenunua magari hapa, sijui magari yao yale ya kutoka gereji yale, au sio bana? HARMONIZE kapotea.
Unaona zile gari lakini Escalade zinatoka Marekani zile.
Gari gani? Zipi? Zimetokea wapi?
Sasa zimeshushwa kwenye container.
Kutoka wapi? Service. Service au?
Zimeingia hapo.
Container rangi gani?
Ziko Mbezi kwa Diamond. Kwanza unazungumzia zile gari.
Gari.
Inaambiwa kwamba Tanzania hamna hata mmoja ambaye yuko nayo na Afrika Mashariki. Anao Diamond peke yake.
Ndio maana nimekwambiaje? Sawa. Ndio maana nimekwambiaje? Kila kitu kinahitaji system. Sawa. Yale yote alifanya sio kwa sababu alifanya yale yote kwa sababu ya wale kule wanaume wale kwa Nigeria wale kule. Sawa. Huwezi kushindana na wa Nigeria. Huwezi kushindana na Davido. Huwezi kushindana na Wizkid. Huyo bana mwenyewe hawezi kushindana na Davido. Hata huyo mwenyewe Mondi sasa hivi hawezi kushindana na bana. Au unaogopa? Unaogopa? Bana wala mafalali. Unaogopa? Bana management yake mama yake mzazi. Naogopa? Ile familia ni ya kisomi, ya kimziki. Naogopa? Anayesimamia mziki wake Konki, P Diddy, yuko Marekani. P Diddy ndo dunia mzima. Anayepika albamu ni P Diddy. Sasa kuna vitu vingine kwa nini tunataka kuforce? Ndio maana Mwijaku alishaongea. Mimi nataka kuonekana mnafiki kwa sababu ninajua huyu hawezi kupata tuzo. Ushawishi wa wenzetu ni mkubwa mno. Wala hawatumii FB wala Instagram, hawatumii mdomo, wanatumia kazi. Na kazi inaonekana.
Mwijaku anakuambia msanii wa kwanza kuja kubeba tuzo ya BET ile yenyewe kubwa international ni Konde Boy HARMONIZE.
Wewe unashangaa nini sasa? Ndio maana nimekuambia hivi. Moto umewaka. Tutashangaza sana dunia Mungu akipenda. Hatueti tuwai. Hatupe uzima tuone mambo mengi. Yaani kuna mengi. Afu suni tu. Umenyuza gari gani hapa?
Escalade.
X-Red ile Balesa ile.
Zile nyingine zimeshushwa mbili zile.
Wapi?
Kwa container.
Mimi harakati babu. Mimi na dingano. Nakwambia kabisa dingano maana yake ni akili nyingi, naumiza kichwa. Sawa? Sisi ndo tunajua hizo vitu. Sisi ndo tunafahamu mambo ya chini chini. Ila hapa leo tunazungumzia mambo ya muziki. Yale magari, sawa bana. Hata ununue magari 100 huwezi kupata tuzo na huwezi kuitwa kwenye wanamuziki matajiri Afrika uwepo kwenye namba 3 au namba 4. Huwezi. Sawa? Yale zile Uber za Marekani. Hauo ulijua swala hilo?
Zile ni Uber Marekani.
Uber kwani uongo? Yule mwanamuziki alipata ajali
Kwa hiyo Diamond kapata kanua Uber.
anatembelea, yani zile ni Uber. Kama anataka kushindana na wanaume kwenye wanaume basi zile Uber. Wenzake watumie Uber.
Eh bwana.
Wenzake watumie malori nini? Lori nini? Lori. Au sio bana? Manini mafalari, mabugatti, jet, afu mbichi. Namba yani kilomita 0. Kama ile lori zile ya Davido ile imekuja pate plate number hamna. Mbichi.
Ile ya juzi imekuja imeonyeshwa pale T0 0 kilomita.
Ipi?
Ile iliyotoka juzi kwenye container.
Kwani hujui sasa kuna mfumo wa kunyonya kilomita? Au hujui swala hilo? System tu, wewe tu, pesa yako tu. Watu wananyonya kilomita, watu wanabadilisha namba kutoka kwenye C au B au A mpaka kwenye D. Wewe hujui swala hilo? Unaweza kubadilisha cover za ndani, ile ile inakuwa Dar es Salaam ndani mle plate number ndio zinasoma hadi ndani kuna chata za cover za nini za nini za nini.
Zote kachuna chuna. Kapeleka huko, limepigwa service, zimekuja hapa. Nani asiyejua? Wewe vipi bana? Usishindane na watu wenye pesa. Kama una pesa, kuwa na familia yako, maisha yanaenda. Na kama ipo ipo tu. Kama utanunua Ferrari utanunua tu. Je, tutanunua tu. Ila usitake kushindana na watu. Forbes wao sio wajinga. Wale wanaangalia uasili wa mtu anaoishi. Lifestyle yako tu wanachokiangalia wale. Sawa? Sasa watu wanamiliki mandinga. Mtu yani shopping yake mtu anaenda kupiga Marekani, Dubai, Gucci. Original. Mwanamke siku ya party, Osman David alimpa nini? Si Ferrari ile. Mbichi na funguo. Wewe ukiongeza ST hapa kesho na kesho kutwa ndio kuchukua. Eh, vipi bana?
Bwana mzee wa Ding'ano huyo nilikuwa nikipiga naye story. Sasa mzee wa Ding'ano mimi nahisi kama tumalize interview hii. So tumeongea vitu vingi sana.
Haina shida. Ila watambue. Sawa? Wamwache Harmonize. Wamwache yule Mmakonde. Wakiendelea kumtibua tibua, wakiendelea kumtibua tibua, ndio waga na kwa na hasira zaidi ya kutoa ngoma kali hit. Maana dogo jua anatwaga twaga hit tu.
Lakini tunawaambia nini wale wanaosema kwamba nyimbo Marobot wameiboost? Neno lako la mwisho.
Wale watafute pesa. Kwa sababu inawezekana mtu anaongea hivyo hata chumba cha kulala hana, maskini na Mungu. Au mtu anaongea hivyo hata jeans ya 40,000 haijui, au laba 100,000 haijui. Unapiga kelele. Wewe ndo tunakuona sasa, wewe ndo robot. Yes.
Bwana huyu ni manager wa VIP Barber Shop, tunamjua kama Ding'ano. Kwa hiyo unaweza ukacha comment kwa kitu ambacho amekiongea hapo, mzee wa Ding'ano kutoka VIP Barber Shop ni moja kati ya saluni kubwa sana Kigamboni ambao wanafanya kazi zote ambazo zinahusu mambo ya kunyoa mawevu, wanapiga scrub, wana yani vitu vingi, huduma nyingi sana utazipata hapa VIP Barber Shop, na manager ndio huyo. Ukija hapo unaulizia Ding'ano ndio nani, utaambiwa Ding'ano ndio huyo manager, uweze kupata vitu vingi na madini mengi zaidi. Nini maana ya Ding'ano? Mzee wangu, hebu mwambie kidogo maana ya Ding'ano ni nini?
Hii kodi ujue hii. Ding'ano. Kwanza unaelewa maana ding'ano? Ding'ano. Ding'ano. Akili nyingi
Wewe una akili nyingi sana.
na mtazamo mwingi sana. Sio akili peke yake, hadi mtazamo ninao.
Kwanza ilikuwaje mpaka ukajiita Ding'ano?
Akili nyingi sana. Na watu zaidi yani ninasimamia watu kibao, kwa najijua kabisa utimamu wangu uko wapi.
Ding'ano.
Ding'ano. Ukitumia akili nyingi unaweza kuwa kiongozi bora sehemu yoyote. Sawa? Ukitumia ujanja ujanja mwingi unaharibu uongozi bora sehemu yoyote.
Harmonize na Diamond nani mwenye Ding'ano?
Harmonize ni Diamond nani Ding'ano? Ah, sasa mwenye ding'ano mjue. Mwenye ding'ano hapo ni Konde Boy. Au mjui Konde Boy ding'ano zake zikoje? Wewe umeona Konde Boy na wajua anaanza kuwatukana mablaza? Anaanza kumzungumzia mtu? Yeye anazungumzia muziki.
Bwana Ding'ano fresh mzee wangu.
Haina noma, tupo pamoja.